Wa 69 Sports kokote pale ulipo, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu siku hii ya leo nimebahatika kukutana na Uchebe Online, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi kuhusiana na kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mpaka hivi sasa tayari kimeshawasili kule Misri kwa ajili ya pre-season. Siku ya jana mnyama kashusha beki kitasa kweli kweli kutokea Mamelodi Sundowns, hatimaye Rushine ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza naitakia heri timu yangu ya Simba, imeondoka leo majira ya saa 8. Tunasema ni leo, japo kuna wengine wanaweza kusema ni kesho, jana usiku, lakini siku nabadilika saa 6. Tumeondoka, tumeenda kufanya maandalizi ya michuano ya klabu bingwa. Hatujaenda Misri, Almasri kwenda kwa ajili ya kuwashughulikia hawa Yanga Afrika, wala hatujaenda Misri kwa ajili ya Azam. Sisi tumeenda mapema kwa sababu ni timu katika timu ambazo zile zinazopewa, umeona, nafasi, timu tatu zinazopewa nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, klabu bingwa msimu huu, ikiwemo Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio maana majeshi yamekokiwa mapema, wachezaji wameripoti kambini mapema, tunaenda kufanya ubaya ubwela pre-season 2, umeona, katika ardhi ya Misri, katika nchi ambayo ina makombe mengi sana ya Afrika. Ukiangalia hata CAF Federation wana yako mengi, klabu bingwa, timu za pale ndio kitovu cha mpira katika bara la Afrika. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, timu yangu ifike salama na irudi salama. Lakini kikubwa kilichonifurahisha msimu huu, viongozi ni kweli wamefanya kazi kubwa sana. Niwapongeza sana viongozi wangu, hususan rais wetu Mohamed Mo Dewji, lakini pia nisimsahau mwenyekiti wangu Mangungu. Niwatakie pongezi kubwa sana kwa wanachama, wametufurahisha sana kwenda kumchukua kung'oa beki kisiki katika timu ya Mamelodi. Umeona, sio jambo dogo ndugu yangu. Yaani ndio mara ya kwanza kwa Tanzania kusajili mchezaji anayefikia bilioni 1. Hakuna klabu yoyote, hata sisi huko Simba hatujawahi kusajili mchezaji ambaye anayefikia bilioni 1. Siku zote huwa tunauza sisi tu. Yaani sisi mchezaji huwa tunanunua milioni 200, milioni 60, lakini kwenye kuuza utasikia huyu bilioni 1. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Simba Sports Club wanatoa mfukoni bilioni 1.5 kwenda kuchukua beki kutoka Mamelodi. Mamelodi wenyewe wameshangaa, lakini kilichomvutia sana yule beki ni vitu viwili tu: mpango wa Fadlu Davids, lakini pia mpango wa Simba Sports Club. Ameulizia wachezaji wengi bana, pale ni sehemu salama, akamwambia ile ni njia panda ya Ulaya, wewe hapo huwezi kuona
Simba hivi sasa ni njia panda Ulaya.
njia panda ya Ulaya. Kama unataka kwenda Ulaya nenda pale, hapa utazeeka kuto kwenda Ulaya. Kwa hiyo beki amekuja, ameripoti mapema na ameungana na wenzake na baadhi ya wachezaji kina Ateba tumewaona, kina Jean Charles Ahoua tumewaona. Kwa hiyo
Lakini Uchebe, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans watani zenu hao wanakuambia mmeenda kuchukua pancha. Mchezaji anaandamwa sana na majeraha.
ni kweli kama anavyosema, kama mchezaji anaandamwa na majeraha kwa sababu ni mpiganaji. Mchezaji siku zote yuko katika hatari. Unajua mchezo wa mpira muda mwingine unaweza kuumia pasi na matarajio, lakini pia ni mchezaji ambaye vipimo uongozi wamempima na wamemuona yuko vizuri. Unajua unaweza ukawa unapata pancha kutokana na matibabu yako hayako vizuri, lakini mimi naamini kule Misri walipokwenda kuna hospitali bora, atapimwa vizuri, na kama kuna majeraha ambayo ya mara kwa mara uongozi watamtibia na tutamuona katika pichi. Lakini haya ni mambo ambayo ya upinzani, umeelewa? Leo hii unasikia tumepewa mchezaji bure, wao wenyewe washawahi kupewa wachezaji bure, umeona? Kwa hiyo ni maneno tu ya wapinzani. Mimi naomba tu mashabiki wasikatike moyo, wasivunjike moyo. Yule mchezaji yuko fiti, uongozi wamempima na wako yuko fiti. Alikuwa alipata majeraha kipindi cha nyuma, lakini saizi afya yake iko vizuri. Tutarajie tu mpira mkubwa kwa yule beki. Yaani ukiangalia sifa za yule beki, nikianza kuzielezea hapa hatuwezi kumaliza. Simba hawana kawaida ya kwenda kuchukua mchezaji hususan nafasi ya nyuma akawa ni mbovu. Yaani angalia Aliyeondoka Shemalan Fondo, angalia Wawa, angalia kina Kotei, wote ni wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana pale Simba Sports Club. Kwa hiyo management ya Simba hawezi kwenda kuchukua mchezaji nje ya nchi akaonekana ni mbovu. Lakini angalia katika nchi gani leo hii, mwangalie Hamza amecheza pale Sauzi katika vipindi viwili tu, lakini Hamza alipokuja hapa muangalie mpira wake anapocheza. Yaani ukimwangalia Hamza huwezi kuamini kama ni mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo kama Hamza yuko vile, je, huyu aliyekuja atakuwa zaidi ya Hamza? Kwa mimi niwaambie tu wapenzi wa Simba, tusiwe na jazba. Haya ni maneno tu ya mashabiki wa Yanga na viongozi wao ambao hawana tija. Umeelewa? Kuna watu mpaka wametaka kubadilisha majina waitwe Eliza Mpanzu. Kwa ni viongozi ambao hawana tija, tusiwasikilize sana. Wewe mwanamume unajiita Eliza Mpanzu, wewe matarajio yako nini? Sasa hii nimwambie tu Eliza Mpanzu yuko Tanzania, lakini Elie Mpanzu yuko Misri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mchezaji yuko fiti na amepimwa na yuko vizuri tu.
Na leo kifaa chingine, chuma chingine cha ubaya ubwela kinashuka.
Leo kifaa chengine kinashuka, tumeambiwa majira saa 3. Lakini pia ni wafichie tu siri kwa sababu bado Simba hawajamtangaza wenyewe, lakini ni mchezaji mkubwa kwa katika ardhi ya Afrika. Kwa hiyo vyuma vinaanza kushuka kama alivyosema jana, tumetambulisha mdhamini wa ngazi ya juu, umeona, na pia katika ule mdhamini jana ametuahidi kama kuna baadhi ya timu zile anazozidhamini, umeona hawa Man City, hawa Everton, mmoja wao atakuja kucheza na Simba. Hapa hata Madrid amesema anaweza akaja akacheza mechi moja ya kirafiki. Sisemi kama ni msimu huu au ni msimu wa mwakani, lakini ameahidi katika wale wachezaji ambao kazi ya timu ambazo anazozidhamini, timu moja itakuja kufanya mazoezi na Simba Sports Club.
Uchebe, kuna baadhi ya mashabiki wenzio wa wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani sana kuiona ama kuuona utambulisho wa Neo Maema kutokea pale Mamelodi Sundowns. Kwa hii imekaaje?
Maema ni mchezaji mzuri na nimemuona katika klipu zake, lakini pia nimemuona akicheza na Yanga Africa, ukiacha tu na kwenye klipu, lakini nimefuatilia ile mechi ya kule Sauzi akipiga penalty ya mwisho na akaenda akashinda. Alipokuja kupiga penalty baka akaenda akakosa. Ni mchezaji ambaye focus yake ni mzuri, ana nguvu, ana spidi, lakini pia ana uwezo wa kuwapita wachezaji hata wawili watatu mbele yake. Kwa hiyo huyu ndio mchezaji ambaye Mamelodi wameleta ugumu kidogo. Walikuwa wanataka kumtoa kwa mkopo, lakini Simba Sports Club wakasema tunataka kwa jumla, kwa sababu hatuwezi kumchukua mchezaji kwa mkopo na alafu ndani ya miezi 6 ameshakuwa ameiva zaidi ya hivi mnavyomuona, na alafu mkasema mnamtaka mchezaji wenu, kwa sababu Simba msimu huu tunataka tukachukue, tuna malengo kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo ndio maana usajili wake kidogo ka na mvuto mkubwa, lakini leo Ahmed Ally kabisa jana ametuhakikishia kama swala limeisha na inawezekana pengine leo akamtambulisha majira saa 3. Kwa hiyo pale Mamelodi kuna wachezaji watatu, mmoja tayari, bado hao wawili, lakini muda wote Simba Sports Club wataanza kuwatangaza.
Wapinzani wenu wanadhamiria bwana kuwazima. Jana tuliona mnamtambulisha mchezaji Israel Mwenda anaongeza mkataba.
Sasa kama umechoka kunioja. Sasa Israel Mwenda tumetumia mpaka tumechoka. Sasa leo hii eti anaenda kumtambulisha. Hawana wachezaji wa kumtambulisha. Sasa leo unaacha wewe unaenda kutambulisha Israel Mwenda. Israel Mwenda ambaye Simba wamemtumia mpaka wamemchoka. Sasa leo anaenda kututisha Israel Mwenda, anakwambia eti ndio kiboko cha wachezaji wa bure. Israel Mwenda. Mimi nasema pale ndo wamekosea sana. Kwa Israel Mwenda yaani hawana jipya, ndio maana hawana wachezaji wa kuwatambulisha. Wewe leo Simba hii unavyoiona ni wakwenda unapokwenda kushindana na Yanga, Israel Mwenda anaenda kumzuia nani? Una Elia Mpanzu, una Maema, lakini hapa katikati una Faisal Salum Feitoto, una Yusuf Kagoma, una Kante. Sasa leo hii Simba hii unavyoiona hii leo hii eti Israel Mwenda, yaani mimi nasikitikia sana. Au Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji ana miaka 36, anaenda kumzuia nani pale mbele? Una forward ambaye Jonathan Sowah. Ukiangalia takwimu za Jonathan Sowah miaka 10 hakuna forward ambaye aliyemfikia Jonathan Sowah.
Amekuja dirisha dogo, amecheza mechi 13, ana magoli 13, wastani kila mechi goli, tena kwenye timu ndogo. Leo hii Jonas Sowah anakuja pale, anamuona Elia Mpanzu, anamuona Yusuf Kagoma, anamuona Jean Charles Ahoua. Huyu ndo anaenda kushinda magoli 30.